Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Morogoro limetangaza kuanza upya operesheni ya kuwasaka na kuwakamata kisha kuwafikisha mahakamani waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda ambao hawavai kofia ngumu, kubeba abiria zaidi ya mmoja maarufu kama mshikaki, pamoja na wale wanaokaidi kuvaa viakisi mwanga nyakati za usiku.
Uliza habari zenu jeshi la polisi. Nzuri. Bodaboda.
Baba watatu, si ndio?
Operesheni hiyo imetangazwa na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi wa polisi Michael Deleli, wakati wa mkutano wa elimu na waendesha pikipiki wa manispaa ya Morogoro, ambapo amesema ametoa elimu ya kutosha juu ya usalama barabarani, lakini kuna baadhi yao wanaokaidi kuzingatia sheria.
Bodaboda wote sasa kwa mkoa wote mzima, sisi tutaanza operation kuhakiki wale ambao kwamba hawataki kutii, tutawachukulia hatua, tutawafikisha mahakamani, wengine wataadhibiwa kama kawaida, kwa sababu kama hawataki kutii sheria za usalama barabarani ni lazima hatua zichukuliwe, kwa sababu hiyo ni kwa manufaa yao, lakini manufaa pia kwa taifa. Pale ambapo tunaondoa vifo kwa taifa, ni kwamba haliingii gharama kubwa kiuchumi, kwamba linaingia gharama kubwa kutibia watu majeruhi ambao tu kwa uzembe wao kushindwa kutii sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo ni lengo kubwa hilo kwamba sisi kama mkoa wa Morogoro tumejipanga hiyo kufanya operation ambazo sasa itaendana sambamba na uelimishaji, kwamba watapata elimu kupitia wadau mbalimbali ambao wanatoa elimu ya usalama barabarani, kuondoa changamoto ndogo ndogo ambazo zinajitokeza katika maeneo ambayo wanafanyia kazi.
Akitoa elimu kwa madereva hao, kiongozi wa operesheni mkoa wa Morogoro Victoria Godrich amewataka kuzingatia sheria za usalama barabarani pamoja na kutoa taarifa za wale wanaojihusisha na uhalifu.
Kila wakati mnanipigia simu, kuna mtu ambaye yuko kwenye kilinge chetu hatumuelewi sijui nini. Nasema hivi, vaeni reflector, ziandikeni majina ya vilinge vyenu na namba za wanachama wako. Utatofautiana na yule aliyekuja kuvamia pale. Endeleeni mbele zaidi, kuweni na vitambulisho. Kijiwe cha kwa Mkomola na viwandani wana vitambulisho na reflector, wameandika majina ya kilinge chao. Wote mkifanya hivyo, nafikiri tatizo la kuvamiwa na watu ambao wanachafua vilinge vyenu litaisha.
Kwa upande wao, madereva wa bodaboda waliohudhuria mkutano wa elimu ulioandaliwa na Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani wameeleza kuunga mkono operesheni hiyo na kwamba itasaidia kupunguza ajali zisizo za lazima.
Naunga mkono operation inayoanza hata sasa hivi. Natamani waende hata kwenye kituo changu cha Kionda Viwandani, kwani wapo wengi ni wakaidi, na nilikuwa natamani kila siku waje waangalie watu ambao hawavai reflector, hawavai viatu.
Kwanza kwetu sisi natuchafulia majina. Wako watu, baadhi ya watu wanajipachika kama bodaboda, lakini si bodaboda halisi, kwa sababu wanapora watu, wanabeba abiria, wanakwenda kuwapora, na inasomeka kama nimechukua bodaboda kwenye kijiwe fulani, kwa hiyo nimeporwa na bodaboda kutoka sehemu fulani, wakati si kweli.
Kutoka Morogoro, Nyamburi Phineas, Saro TV.